Timu ya Simba Sports Club hivi inacheza mchezo wake wa kwanza kabisa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 dhidi ya timu ya Tabora United kutoka mjini Tabora, ambapo katika msimu uliopita katika head to head kati ya timu hizi mbili tujua kugundua kwamba timu ya Simba Sports Club iliibuka na jumla ushindi wa mabao 6-0, ambapo katika msimu mzunguko wa kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu mwaka 2023 mwaka 2024 timu ya Simba Sports Club iliweza kuibuka na jumla ya ushindi wa mabao 4-0. Lakini katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara timu ya Simba Sports Club iliweza kuibuka na jumla ya ushindi wa mabao 2-0 katika uwanja wa Chamazi. Huu tena ni msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 ambapo tena timu ya Simba Sports Club iliendelea kwenda kukutana na timu ya Tabora United ambayo imesajili sana katika msimu huu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Na mchezo huu utapigwa katika majira saa 10 na robo katika majira ya Afrika Mashariki katika uwanja wa KMC Complex, ambapo Simba Sports Club umeamua kwamba katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 utautumia kama uwanja kwa nyumbani. Lakini ukiachilia mbali na hilo, ni kuhusiana na wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya timu ya Simba Sports Club, ambapo kocha FADLU DAVID'S amesema kwamba katika mchezo huu wa leo atawatumia wachezaji wake wapya ambao amewasajili ikiwemo pamoja na ATEBA kama njia mojawapo kuanza kumpa confidence pamoja na kutengeneza mazingira rafiki na Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano mengine mbalimbali katika timu ya Simba Sports Club na kuanza kuvitambua zaidi viwanja vya Tanzania ili apate zaidi uzoefu katika Ligi Kuu Tanzania Bara.